Mtazamaji wa Sam TV popote ulipo, ujambo na karibu. Kutokana na hali mbaya ya maisha hapa nchini, mpenzi mtazamaji, pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha hapa nchini, mpenzi mtazamaji, kumeweza kusababisha kuweza kuzuka uharibifu hapa nchini. Wakenya katika maeneo mengi ya nchi wanaishi kwa hofu kutokana na kuibuka kwa magenge ya majambazi wanaotumia mabavu kuiba na hata kuwaua waathiriwa. Wezi hao ambao wametajwa kuwa vijana wachanga wamekuwa wepesi wa kuwajeruhi waathiriwa mchana peupe, ambapo watu kadhaa wamefariki baada ya kudungwa kwa visu au kupigwa risasi. Kulingana na mhudumu katika hospitali kuu ya Kenyatta, ukipenda Kenyatta National Hospital, kwa siku wamekuwa wakipokea kati ya waathiriwa 4 hadi 7 walioweza kujeruhiwa na majambazi katika maeneo mengi ya jiji la Nairobi katika harakati za kuwaibia. Mhudumu huyo alisema vingi vya visa vimeripotiwa kutokea katika kivuko cha watu cha Drive-In na KCA kwenye barabara kuu ya Thika, mzunguko wa Globe, barabara ya Kipande, Kangemi, Allsops, River Road, Ngara, Kenya National Archives, Kabete pamoja na afisi za KBC. Visa vingi Nairobi vinahusishwa na vijana wanaotumia pikipiki, na hapo jana idara ya kuchunguza uhalifu kipenda DCI iliweza kumkamata mvulana mwenye umri wa miaka 15 kwa kuhusika na uhalifu jijini Nairobi. Katika kaunti ya Kajiado, magenge ya uhalifu yamekuwa yakivunja nyumba na hata kuwalazimisha wakazi kuwapikia mlo kabla ya kuweza kuwaibia. Mnamo Oktoba 22, genge la wezi ambao ni watano waliweza kuvunja nyumba ya Bi Agatha Njogu katika jiji la Noripok mjini Kitengela na kuweza kumlazimisha aweze kuwapikia kuku kwa ugali. Hawakuwa na haraka, walinilazimisha niwapikie kuku na ugali huku mmoja akinisimamia na hata wengine wakisaka nyumba kutafuta pesa na mali, alisema Bi Njogu. Katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, genge linalojiita Nkomori limekuwa likitumia ukatili mkubwa dhidi ya waathiriwa ambao ikiwa hauna pesa wanapokuvamia wanakukata mkono. Ikifika saa 2 usiku watu wanaogopa kwa sababu unapokutana na genge hilo wanakuambia uamue kuwapa pesa ama wakukate mkono, alisema mmoja wa mkazi wa Igembe. Kamishena wa kaunti hiyo Fred Ndung'a ameagiza polisi kuchukua hatua kali kuweza kuzima kundi hilo. Katika kaunti ndogo ya Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay, genge la watu 10 linavamia wakazi nyumbani na kuwanyang'anya pesa pamoja na mali yao. Waathiriwa wanasema wanachama wa genge hilo ni vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 25 ambao wanajihami kwa silaha butu, visu pamoja na bastola. Katika kaunti ya Mombasa, magenge ya vijana wa umri wa kati ya miaka 12 hadi 26 yanaendelea kuzua hofu kwa kuwashambulia wakazi kwa panga, kuibia mali na kuwaua waathiriwa. Ann Wavinya, mmoja wa waathiriwa, alisema alishambuliwa na vijana waliompata hatua chache kutoka kwa afisa wa polisi ambaye hakuchukua hatua yoyote eneo la Kisauni mnamo Jumapili wiki iliyopita. Wavinya alishambuliwa siku chache baada ya wezi hao kumuua mwanaume mmoja katika eneo hilo la Mombasa. Afisa mmoja wa nyumba kumi aliambia kituo hichi chetu kwamba wezi hao wanafichwa na wenzao katika maeneo tofauti tofauti ya Mombasa. Wakitenda uhalifu Likoni, wanafichwa na wenzao Kisauni. Tumeona wengine hata wakienda kufichwa Tanzania, Lamu pamoja na Nairobi, kisha wanarejea baada ya mwezi mmoja au miwili, akaweza kusema afisa mmoja kutoka eneo la Mombasa. Mapema wiki hii wakazi wa mji wa Mumias, Kakamega County, wanaume wawili wenye umri wa miaka 27 pamoja na 34 waliuawa na wakazi kwa kushukiwa kuiba ng'ombe wa maziwa wa Consolata Juma katika eneo la Navakholo. Wakazi walisema wamechoka kuripoti visa vya washukiwa kwa polisi kwa sababu huwa wanaachiliwa na koti na kuendelea kuwahangaisha. Katika mji wa Kakamega, wakazi wamekuwa wakiishi kwa hofu baada ya genge hatari kuendelea kuwahangaisha kwa kuiba mali pamoja na kuwaua watu.
Genge hilo liliua watu wanne katika muda wa wiki 2 katika mji huo wa Kakamega, wa mwisho kuuawa akiwa Bwana Juma Said aliyeweza kuuliwa Jumapili iliyopita. Wakazi wa mji huo wanadai kwamba polisi wamekuwa wakishirikiana na wahalifu na hata kuweza kukusanya ada za kuwalinda magenge hayo. Hata hivyo, mkuu wa polisi wa Kakamega ya Kati ambaye ni Daniel Mkumbo alikanusha madai hayo. Katika eneo la Manyani, Nakuru County limegeuka jinamizi kwa wakazi. Mnamo Novemba 2, genge hilo lilimuua Bwana Simon Murage muda mfupi baada ya kufunga biashara yake mwendo wa saa 3:30 usiku. Katika kaunti ya Nyamira, wezi waliua mzee mwenye umri wa miaka 54, mzee anayeitwa Momanyi Obonyo nje ya boma lake. Seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni ameweza kuitaka serikali kuweza kukomesha hali hiyo ya ukosefu wa usalama kabla ya kuzidi kudorora. Kulingana na kaimu inspekta jenerali wa polisi Nur Gabo, visa vya utovu wa usalama huwa vinaongezeka mwezi wa Disemba unapokaribia.